وحده لا شريك له الذي أمر بحفظ الأديان والعقول والأعراض والأنساب والأموال ونهى عن إضاعة شيء منها أو تعريضها للزوال. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي من الضلال الذي نسخ بملته مللا وطوى بشريعته أديانا ونحلا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا سبل ربهم ذللا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وقال أيضا في حكاية نبيه الكريم الخليل إبراهيم عليه السلام: رب اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال: ومن كفر سأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. الآية. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Wasikilizaji watukufu, Waislamu na wengine wote, hakika tupo katika kipindi muhimu. Tumekaribia kipindi cha uchaguzi ambao ni muhimu, inatakiwa tudumishe na tuendeleze jambo la amani. Hili jambo la amani si jambo la Waislamu peke yao, si jambo la Wakristo peke yao, si jambo la Wahindi peke yao, si jambo la Mayahudi peke yao, si jambo la Mashia. Ni watu aina zote za dini, bali hata wale ambao hawana dini wanahitaji amani, wanyama, wadudu, kila mahala jambo la amani ni jambo muhimu. Kwa hivyo inatakiwa neema hii tuiheshimu na tuitunze, kwani neema hii ikiondoka basi inakuwa ni mtihani, kama alivyoashiria Mtume swalla sallam pale aliposema, idha nazala albalau yaumu salihi wattalihi, unapoteremka mtihani, linapozuka balaa, inakuwa ni siku ya mwema na mbaya. Kwa hivyo inapotokezea vurugu, inapotokezea ugomvi, inapotokezea watu kupigana, basi maafa yatawaenea wote. Hatutosema kwamba watu wa chama fulani itakuwa wamesalimika, wa chama fulani ndio watakuwa wamepata hasara, wote wataumia. Kwa hivyo inatakiwa tujihadhari sana na tutambue kwamba haya mambo ya siasa ni mambo ya dunia, ni mambo ya kupita. Kwa hivyo tusiatie sana katika nyoyo zetu yakatupelekea kuharibu dini yetu. Mambo yanayotakiwa tuyahifadhi kisheria, wanazuoni wanasema ni mambo matano. Kwanza, hifdhu dini, kuhifadhi dini. Pili, hifdhu al-aqli, kuhifadhi akili. Tatu, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Nne, hifdhu nasabi, kuhifadhi nasabu. Na tano, hifdhu mali, kuhifadhi mali. Kwa hivyo tumekuta mambo mawili, hifdhu, mambo matatu ya mwanzo: hifdhu dini, hifdhu nafsi na hifdhu al-aqli. Haya ndio mambo ya juu: kuhifadhi dini, kuihifadhi nafsi na kuhifadhi akili. Mtu asije akajitia madawa ya kulevya akaondosha amani ya nafsi yake mwenyewe au katika akili yake. Mtu asije akampiga mwenzake akaondosha amani na utulivu, asije akaua, anakuwa amefanya kosa baya zaidi. Mtume swalla sallam amesema, man asbaha minkum, atakayepambazukiwa miongoni mwenu, yani ameamka, aminan fi sirbihi, ana amani katika nafsi yake mwenyewe binafsi na familia yake, muafan fi jasadihi, ana afya kiwili chake, indahu qutu yaumihi, anamiliki chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, basi ni kama kwamba ameimiliki dunia, bihadhafiriha ay biakmaliha, amehifadhi dunia yote. Idha ma kunta dha qalbin qanu'in, ewe mja ukiwa na moyo wa kutosheka, fa anta wa maliku dunya sawa, wewe na waliomiliki dunia ni sawa sawa. Kwa kutilia mkazo maneno hayo, Mtume swalla sallam anasema tena, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, hamtoamini mpaka mpendane kweli. Afala adullukum au awala adullukum, je, sikujulisheni, ala shay'in, juu ya jambo, idha fa'altumuhu, mkilifanya, tahababtum, mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu, kwa maana ya pana zaidi, afshu salama bainakum, elezeni amani.